Kabisa, safi kabisa. Mgeni rasmi pale anavikwa skafu na binti mzuri kweli kweli, pamoja na mkurugenzi wa shule naye akivikwa skafu pale. Zoezi la kuvikwa skafu kule pale mwisho kabisa ni sawa kabisa.
I would like to be a teacher. I will teach the pupils. Thank you for listening to me.
Makofi na vigelegele kwa ajili yao.
My name is Asma Mfungo. If I grow up, I would like to be a pastor and teacher of God. Thank you for listening to me.
Thank you, Pastor. Makofi na vigelegele kwa ajili yake.
My name is Lucy Ndoe. If I grow up, I would like to be a nurse. I will take care of the sick people. Thank you for listening.
Makofi na vigelegele, asante sana.
My name is Anwar Ali. If I grow up, I would like to be a pilot. I will fly an aeroplane. I'm Tanzania today. Thank you for listening to me.
Asante sana, makofi tena.
My name is Chloe Kola. If I grow up, I would like to be a doctor. I will treat the people. Thank you for listening to me. My name is Thomas Patrick Mankanda. If I grow up, I would like to be a police. I will protect the people and their property. Thank you for listening to me.
Naomba nitumie wasaa huu kuwakaribisha wote katika sherehe hii ya nne ya mahafali ya darasa la awali katika shule hii ya awali na msingi Holyland kwa mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia fursa hii ya kukutana hapa ili sisi sote tukiwa wazima wa afya njema, lakini pia tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu na hatimaye leo hii umejumuika nasi. Tunakushukuru sana mgeni rasmi. Tunatambua majukumu yako makubwa ulionayo katika kuleta maendeleo makubwa kwa jamii nzima kwa ujumla. Shule yetu ni ya mchepuo wa Kiingereza na asilimia kubwa ya wanafunzi tulionao hapa ni wanafunzi wanaotoka shule za Kiswahili, yani wanahamia kutoka shule nyingi za Kiswahili. Lakini kutokana na uwezo mkubwa wa walimu tulionao pamoja na uwajibikaji mkubwa kumewafanya wanafunzi hawa kupata elimu iliyo bora kutokana na ushirikiano pia tunaopata kutoka kwa mkurugenzi wetu wa shule ndugu Lawena Nsonda, na hii imetusaidia sana kuinua kiwango cha taaluma ya wanafunzi wetu, ikiwa ni kuwa na uwezo mkubwa wa kujieleza kwa kutumia lugha ya Kiingereza na Kiswahili pamoja na kufanya vizuri katika mitihani ya ndani na nje ya shule. Katika matokeo ya kujipima ya mtihani wa mkoa kwa mwaka 2021 kwa darasa la 4, shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kimkoa kati ya shule zilizofanya mtihani huo 228. Lakini pia mwaka huo 2021 shule yetu ilishiriki mtihani wa taifa darasa la 4 na pia ilifanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwa ngazi zote, yani ngazi ya wilaya, mkoa pamoja na taifa. Lakini pia kwa mwaka 2022 shule yetu ilishiriki katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 4 na pia ilifanikiwa kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 4022 zilizofanya mtihani huo. Pia mwaka 2023, yani mwaka huu, shule yetu imeshiriki mtihani wa taifa darasa la 4 na matarajio yetu ni kuendelea kufanya vizuri kama tulivyofanya kwa miaka miwili mfululizo.
Wazazi mliopata maono ya kuwaleta watoto shule hii hapa, mimi niwapongeze kwa sababu nimeiona tofauti kubwa sana ya watoto hawa wadogo na shule zingine ambazo nimetembelea, ambako yawezekana hata wakwangu wanasoma. Mlifanya uchunguzi wa kina. Mimi leo ni nadra kumwona mtoto wa pre-unit anaongea Kiingereza kizuri hivyo.
Najiuliza hao walimu wanafanya kazi kwa wakati gani kumkomaza mtoto aongee Kiingereza kizuri kiwango hiki? Na wataalamu wa elimu kama sikosei, wanaamini kumtengeneza mtoto kuongea lugha vizuri ni kumfanya aelewe masomo vizuri. Sisi wakati tunasoma sekondari tulikuwa tunatoka kwenye shule ambazo hazikutuandaa vizuri kwa ajili ya kukijua Kiingereza. Unapoenda sekondari kila jambo linakuwa geni kwako, lakini tunaambiwa masomo ni yale yale. Sawa jamani? Mimi niwapongeze wazazi mliopata maono ya kuwaleta watoto shule hapa. Sawa jamani?
Siri ya mafanikio kwanza, sisi tumemweka Mungu mbele. Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwa njia hii, kabla tujaanza masomo tunamtanguza Mungu kwanza. Lakini mafanikio ya pili ni kwamba ukiwa cheni moja, mkurugenzi ukifika hapa shuleni ukajua mkurugenzi ni nani, mwalimu mkuu ni nani, wote tunashirikiana, hata mpishi ni nani. Huwezi amini mwalimu mkuu anaingia mpaka jikoni kusaidia. Kwa hiyo ushirikiano ule umepelekea pia kuweza kufanya vizuri sana hapa shuleni kwetu, ndugu mtangazaji. Zamani kabisa zile tunaona wazazi wengi walikuwa wakiwapeleka watoto mbali, Dar es Salaam mpaka Nairobi, Kenya. Kuna mzazi mmoja wa kwanza kabisa hapa alikuwa anaitwa Maenge, bahati mbaya alifariki. Watoto wake walikuwa wanapeleka Nairobi, Kenya kabla shule hizi za English medium hazijaja. Kwa hiyo kuja kwa Holy Land hapa Makongosi imesaidia wazazi kutoweza kutumia gharama kubwa kuweza kuwapeleka watoto mbali, na hii kufanya sasa watoto waweze kusoma hapa jirani na wazazi wanakuwa wanawaona na mambo yanakuwa mazuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni hivyo ndugu mtangazaji.